Huyu anaitwa Inspector Ma. Inspector Ma, Inspector ambaye apendi ujinga na apendi upuzipuzi, yani akiwa anafuatilia mhalifu afu mhalifu akaleta upuzi, anamchapa kichapo cha maana. Sasa lile swala, yeye kama askari hapaswi kufanya vile. Leo wanamwita kwenye kikao cha kamati ya polisi, akiwa pale wanamwambia kwamba Inspector Ma, mwaka huu umefanya matukio mengi sana, yani kiasi kwamba umezidi matukio ya mwaka uliopita na miaka mingine. Kwa hiyo mkubwa wake wa askari anachojaribu kumwambia ni kwamba apunguze, hivyo sio sawa, na askari hapaswi kabisa kuwa anafanya vitendo ambavyo anavifanya. Tukiacha upande wa Inspector Ma, Inspector Ma kulikuwa na jambazi au mhalifu mmoja ambaye alikuwa anamtafuta sana na alijaribu mpaka kumwekea spy, yani askari undercover ambaye atakuwa upande wake anafuatilia kila kitu ambacho anakifanya. Huyo mhalifu anaitwa Tony. Leo huko kwenye kambi ya Tony kuna mshikaji anakuja na kuanza kulalamika kwamba mzigo wake aliwapa wafikishe sehemu fulani, lakini hajafika mpaka sasa hivi. Akaanza kuwatishia kwa chapa, na kikubwa mshikaji alikuwa analalamika kuhusu Tony. Tony hajafikisha mzigo wake alomwagiza upeleke. Jamaa alimwambia kwamba Tony hayupo, inabidi uondoke, utakuja siku nyingine ongea naye. Mshikaji akaendelea kukaza kwamba namtaka Tony, la sivyo hapa kitawaka. Ghafla kuna mtu anakuja anakimbia, akarusha kiti akamrushia kijana mmoja, akaanza kuwachapa wale washikaji walikuja kuleta shari. Anawachapa, hana huruma na hana msaada. Kazi wamempa sawa, lakini wanaleta dharau. Wengine wakiwa wanapigana, kuna mshikaji yeye kwa pembeni. Huyu mshikaji yeye anaitwa Wilson, na huyu Wilson ni undercover, kawekwa na maskari ili kumfuatilia Tony chochote ambacho anakifanya, maana Tony ni mhalifu mkubwa sana pale mjini Hong Kong. Akiwa anafanya harakati zake za undercover, Wilson alibahatika kupata mwanamke. Mwanamke huyo alimpenda sana Wilson kwa jinsi alivyo, yani alipenda uhalifu wake Wilson. Biashara za Tony ni biashara haramu. Kwa hiyo basi, kuna jamaa mmoja alisema kuwa ataenda kutoa ushahidi mahakamani kuhusiana na Tony kilichomtokea. Waliagizwa Wilson akiwa na mwenzie wa kuitwa Tiger. Tiger alifika na kuanza kuwatishia yule jamaa akiwa na familia yake. Mama na mtoto akakimbia, akabaki jamaa akiwa anajaribu kumchoma kisu. Ile swala Wilson aliliona na hakutaka mtu afe, yeye ni askari, hajafundishwa kuua mtu, yeye anaokoa maisha ya mtu. Aliendesha gari akaenda akaigonga ile gari saidia yule jamaa, kisha akamwambia yule Tiger tuondoke, maskari wanakuja hapa. Wakawa wameondoka. Leo kakake mkubwa wa Tony, ndugu wote wa Tony walikuwa wamekuja kumuona mama yao. Wakiwa pale, Wilson akatuma ujumbe kwa maskari wenzake na kuambia Tony yuko sehemu fulani. Tony akiwa pale, machale alimcheza, akamwambia ndugu yake kwamba ila hapa ndugu yangu sielewi, inabidi tutoke, kuna tatizo. Brother akuelewa, ila baadaye akamtazama akagundua kuwa kweli kuna tatizo, ikabidi waanze kuondoka, wakagawanyika. Tony alisema yeye anaelekea kwenye warehouse akachukue pesa, huku brother yeye alikuwa na mama yake anampeleka nyumbani, na maskari walikuwa washaambiwa. Kwa hiyo muda wote kakake Tony na kina Tony wanaweza kukamatwa. Na akiwa kwenye gari na Tony, mpenzi wake alimpigia simu kumwambia kuwa nipo nyumbani kwako. Wilson alimwambia leo sitakuwepo nyumbani, kuna kazi nafanya. Kisha akakata simu. Lakini anapokuwa anaongea na simu, Wilson anaongea kwa wasiwasi sana, hata akiwa anaendesha gari anaonyesha wasiwasi usoni. Wakafika sehemu walipotunza hela zao, wakaanza kuziweka zile hela kwenye begi walizokuja nazo. Baada ya kumaliza, walipotoka nje wakiwa wanatembea, Wilson akamuuliza Tiger kwamba ulifunga mlango? Tiger akasema kuwa sijafunga mlango, ngoja nirudi nifunge. Wilson akasema kuwa shika mzigo mimi nikafunge, usijali. Akawa amerudi. Aliporudi anafika na kumpigia simu Inspector Ma na kumwambia wanapakia hela, tutaongea baadaye. Kwa hiyo akawa ametoa siri wako wapi. Anarudi anakutana na Tony. Tony alimkazia sana macho yeye mwenyewe. Kwanza Wilson anajishtukia na kuanza kujichekesha chekesha. Anamkaribia Tony. Tony anamwambia kwamba umefunga mlango vizuri? Akasema ndio. Anataka kuingia kuendesha. Tony akamwambia kaa upande wa pili, naendesha mimi. Anataka kukaa mbele. Tony akamwambia kaa nyuma. Akaenda kukaa nyuma na Tiger. Tony kuna kitu amehisi ambacho sio kizuri Wilson anacho. Huku upande mwingine kakake Tony akiwa na mama yake, kuna askari anamfuatilia kama alivyoambiwa na Wilson, na itakuwa vyepesi kumkamata kwa sababu yuko na mama yake. Wakiwa wanatembea kwenye gari, Tony na Wilson na Tiger, Tony anamuomba simu Wilson. Wilson akawa na wasiwasi, anajichekesha chekesha, akampa simu. Upande wa kakake Tony, askari walizidi wakawa wamemkamata, walimweka chini ya ulinzi wakamkamata. Tony anashika simu ya Wilson, anapiga namba yake ya mwisho aliyoipiga ilikuwa ni namba ya Inspector Ma. Inspector Ma anapokea simu.
Tony anamwambia kuwa tunaelekea sehemu fulani. Wilson alijua kuwa tayari kashagundulika, ikabidi ajitupe huku gari ikiwa inatembea, akaanguka chini. Tony anamwona yupo chini, anarudisha gari nyuma, anamgonga. Wilson alianguka mpaka upande wa pili. Bahati nzuri kuna wapita njia walimuona, akapiga simu polisi, wakaja na kumchukua na kumpeleka hospitali. So mpenzi wake ndo alikerwa na ile tabia kwamba wamemsababishia mume wake kupata ajali, ila ikabidi wamweleweshe kuwa mpenzi wako ni askari, kama kukwambia utajua wewe na yeye, lakini ni askari. Mwanamke akawa amepoa akiwa anamwaza Wilson. Kakake Tony alikuwa shawekwa ndani, sasa ipo selo, wanampeleka mahakamani. Kesi ikiwa mahakamani, wanaiahirisha na kupanga tarehe nyingine, wakisubiri mashahidi watakaoandaliwa na polisi kwa kesi inayomkabili kaka yake Tony. Kaka yake akiwa selo Tony, kazi yake ilikuwa ni moja, anataka kufanya wote wanajua kuhusu kaka yake, kazi anazozifanya na ambao wanajua kwamba watasnitch kuwaua wote, ndo kazi iliyobakia. Na alimwambia kaka yake, kaka, usijali na usiwe na wasiwasi wowote, yani wewe sasa unatoka na hamna mtu wa kukufunga jela hata siku moja. Kuna kuku inaandaliwa ikawekwa bomu, huku leo askari walikuja nyumbani kwa Wilson kumtembelea na kufanya vitu vingine ambavyo walitamani kuvifanya kiwa wote. Wakiwa pale nyumbani wanafurahi kuongea na kupiga stori. Kuna mtu anagonga kwenye mlango pale, alikuwa anafanya delivery ya kuku. Huyu kuku ana bomu kwa ndani, ila hawajui, na nia yao ilikuwa ni kumuua Wilson ili asitoe ushahidi kule mahakamani. Kakake Tony akafungwa. Jamaa alileta kuku akatoka nje akiwa na remote yake ili aminye remote kule kuku alipuke. Bahati mbaya remote haikufanya kazi, akaipiga piga, betri ikaanguka chini kabisa, ground floor. Huku pande pili wakaendelea na mambo yao na kufanya vitu vyao tu, hawaelewi chochote. Mshikaji akashuka chini akachukua betri na kuweka kwenye remote ya bomu, akajaribu kubonyeza lakini haikufanya kazi sababu iko mbali, kuna bei aisogelee. Huku sasa wakawa wanataka kuua sasa ile kuku, lakini mkuu wa askari mmoja akamwambia kuwa inabidi kwanza tuipashe moto hii, tusiile hivi hivi, tukiila hivi hivi haitapendeza. Akaenda kuiweka kwenye oven pale, akiwa anasubiri kwenye oven, mshikaji mwenye remote ya bomu akawa amesogea karibu, akaminya batani, huku Inspector Ma anamuona, anataka kumshtua askari mwenzie, lakini alikuwa ashachelewa. Bomu lililipuka, yule askari alikuwa karibu pale hakupona, na mpenzi wake Wilson akapata majeraha, wakampeleka hospitali. Wilson alikuwa ashatoka kwa Tony, kwa hakujua Tony yuko wapi, na alijua haya yote yamesababishwa na Tony. Kwa alimtafuta mmoja mpambe wa Tony, akaanza kumpiga na kumhoji Tony yuko wapi. Mshikaji hakusema. Inspector Ma akasogea na kumzuia Wilson, anachokifanya sio kizuri, hataweza kumpata Tony akitumia hasira. Tony yeye akiwa nje, kazi yake ni moja, ni kuwa wote wanaofahamu kuhusu kaka yake na ambao anajua kuwa watasnitch na kwenda kutoa ushahidi mahakamani, ndio alichokuwa anakifanya. Huku mpenzi wake Wilson yupo hospitali ana majeraha. Wilson alikuwa upande wake muda wote. Mpenzi wake anamwambia, sijapenda kabisa wewe kuwa polisi, bora ungeendelea kuwa vile vile mhalifu yani. Mwanamke anampenda mhalifu kuliko yule askari yani, ndio anachomaanisha. Wilson akawa ametoka kwenda kukutana na askari wenzie, ila Inspector Ma akiwa anapandisha kwenye lifti. Kwenye lifti anaingia na kutana na mshikaji kavaa maski. Pale pale askari mmoja wa kike anakuja na kuzuia lifti, huku akimwambia Wilson kuwa Ma amekwambia usizunguke zunguke hovyo. Anasogea mpaka kwenye mlango wa lifti. Jamaa alikuwa kwenye lifti amevaa nguo nyeupe akatoa bunduki na kutaka kumpiga risasi Wilson. Bahati nzuri Inspector Ma anamuwahi akaanza kupigana naye mle kwenye lifti. Askari wa kike naye aliingia kutoa msaada kwa Inspector Ma, ila bahati mbaya akapigwa risasi na kufa pale pale. Inspector Ma hakutaka kumwacha yule jamaa. Bahati nzuri mlango ukafunguka, yule mhalifu akaanza kukimbia. Huku upande wa mpenzi wake Wilson akatekwa na yeye. Mshikaji anaanza kukimbia, ila Inspector Ma hakutaka kumwacha, alikuwa naye sani moja. Yani popote anapopita Inspector Ma yupo nyuma. Huyu mshikaji kayakanyaga leo, kwanza ukizingatia kamuua askari mwenzie, kwa hiyo kile kinamkera sana Inspector Ma, anamkimbiza Wilson. Naye upande pili anakuja kwenye odi ya mpenzi wake, anakuta hakuna mtu. Anapokea simu kutoka kwa Tony. Tony anamwambia hivi, usiende kutoa ushahidi mahakamani kuhusu kaka yangu, mpenzi wako atapona. Huku Inspector Ma anazidi kumkimbiza.
Yule jamaa. Jamaa anafika na kuanza kuharibu haribu kumzuia njiani Inspector Ma, ila Inspector Ma hayupo. Akafika akashika meza hivi, Inspector Ma akamchapa teke, akaanguka chini. Inspector Ma anataka kumtwanga risasi, ila jamaa anakuwa mjanja, anapiga watu, anamrushia vitu, na pale kulikuwa na watu wengi, kwa alishindwa kumlenga. Jamaa akawa amemchukua mtoto wa kike mmoja, akawa amemweka kama ngao, akamwambia Inspector Ma, weka bunduki chini, la sivyo mtoto anakufa. Inspector Ma anamsikiliza mhalifu, anaweka bunduki chini, ila mhalifu anamrusha yule mtoto, anaenda kuanguka pande pili, anakufa pale pale. Kile kitendo kilimfanya Inspector Ma akasirike sana. Kilichofuata, yule mhalifu akajipendekeza na kuja na kuanza kupigana naye. Inspector Ma alianza kumgusa vizuri kabisa huyu mhalifu, leo kayakanyaga, apende ujinga kabisa. Na kwanza kamuoa mtoto wa kike mdogo, yani mtoto alikukosea nini wewe? Ni kichapo tu, ni kichapo. Akawa anamweka sawa, akamweka sawa kwa ngumi, akampiga ngumi kadhaa, akawa amemweka sawa. Kisha baada ya kumwona anamchelewesha, akaanza kupiga kimereka mereka, akawa anamtupa chini na kumrusha, akamsogeza kwa pembeni hapa, akaanza kumpiga kwa hasira aliyokuwa nayo, alimuua pale pale. Jamaa akawa ameishia pale habari yake. Sasa Wilson ndo aliambiwa kwamba ili aweze kumsaidia mpenzi wake inabidi aende akatoa ushahidi mahakamani ambao sio. Aliambiwa kabisa ni kwamba ukienda kutoa ushahidi kwamba kaka yangu ni mhalifu, basi mpenzi wako anakufa. Kwa hiyo anafika mahakamani akaulizwa na hakimu, anasema kuwa akumbuki chochote, kwa hiyo amesahau. Kwa jamaa anaachiwa na makosa yake yanafutwa kwa sababu mshahidi aliyotegemewa kasema hajui chochote. Wilson moja kwa moja anaenda kumchukua mpenzi wake alipoambiwa na Tony. Jamaa alipotoka jela, amini selo, anampigia simu ndugu yake na kumwambia kuwa nishatoka, nipo auti. Inspector Ma anamuona akiwa anaongea na simu barabarani, kwa hasira anakimbia na kwenda kumbeba, anamtupa chini, kisha anaanza kumsukumia mateso, anaokota simu na kumsikilizisha Tony kilio cha kaka yake, kisha anamwambia kwamba waachie Wilson na mpenzi wake na kuja nao huyu ole wako waue. Pale pale Tony asili waka alimchapa Wilson mpaka kazidiwa. Tony noma, hana huruma. Inspector Ma akawa amemchukua kakake Tony, anaenda naye sasa kwenda kubadilishana bidhaa kwa bidhaa na Tony eneo aliloelekezwa. Tony akushajiandaa na masniper wa kutosha wakiwa wanamsubiri Inspector Ma. Wilson na mpenzi wake wanaletwa wakaingizwa kwenye mtumbwi wakapishana. Inspector Ma akawa anaenda kwa wahalifu akiwa peke yake, amemshikilia bastola kichwani kakake Tony, na alijua kwamba akifika pale lazima atataka kumuua, kwa hiyo hakutaka kumwachia kizembe. Akiwa bado amemshika, alimtwanga risasi ya sikio, akaanza kucheza nao Tony na wenzie, huku sniper anapata shida kumlenga, maana akae sehemu moja. Inspector Ma baada ya kuona Wilson na mpenzi wake wamefanikiwa kutoka wakiwa salama, anawapiga risasi wapambe wa Tony akiwa bado amemshikilia kakake Tony. Akaingia naye kwenye nyumba iliyokuwa pembeni, akamwachia na kumtupa nje. Tony na kaka yake hawakutaka kumwacha salama, wakaanza kupiga risasi mle kwenye ile nyumba. Akiwa ndani, mshikaji wa kuitwa Inspector Ma anajikinga na risasi, juu kuna risasi, chini kuna risasi, kila pande. Alianza kwanza na yule sniper akampiga risasi akiwa juu kule, akaanguka chini. Anaingia anamaliziwa na ndugu zake. Inspector Ma akawa amepata bunduki ya sniper pale pale. Tony anaingia akampiga risasi. Inspector Ma akaanza kukwepa, akikimbia huku na huku, akafanikiwa kutoka nje, akaanza kukimbia. Tony hakutaka kumwacha, walikuwa wamebaki yeye na kaka yake, wakaanza kumfukuza. Ukiwa kwenye mwendo huwezi ukapiga risasi vizuri, kwa hiyo walianza kukimbizana wote. Akipiga risasi pale anaweza simlenge, anasimama na kupiga risasi, ila Inspector Ma akawa amejikinga kwenye mti, akawajibu na yeye, kisha akajificha kwenye mti kila mmoja. Inspector Ma akakimbia mpaka kwenye nyasi ndefu. Tony akiwa na wenzie hawakutaka kumwacha, wanaanza kushambulia huku na huku, japo hawamuoni, ila alikuwa anashambulia hivyo hivyo. Inspector Ma anajificha asionekane na kina Tony, huku anasikilizia tu kwamba atakayejichanganya hapa mimi na yeye. Wilson anafika na mpenzi wake, anamshusha kwenye gari, alafu yeye anageuza gari, anamwambia mpenzi wake kuwa samahani, nitarudi, ila anaenda kutoa msaada kwa rafiki yake, hawezi kuondoka akamwacha rafiki yake. Soko wanamsaka Inspector Ma. Kakake Tony anaenda kupanda kwenye mti na kuanza kumshambulia Inspector Ma. Hivyo hivyo Inspector Ma anajificha. Kaka Kake Tony akiwa amejisahau anapiga risasi. Wilson anakuja na gari yake, anafika na kugonga sehemu alikuwa amesimama, akapaa juu. Akiwa juu, Inspector Ma anamlenga na kumpiga risasi ya tako, akawa ameanguka chini. Tony akakasirika kweli, akapiga risasi ovyo, risasi zikaisha, akamuita mwenzie ampe risasi. Inspector Ma akazilenga zile risasi, zikawa zimepasuka juu kwa juu. Tony akabakiza bastola, akaanza kumlenga nayo huku akiwa anakimbia. Kakake Tony alipopiga risasi ile hakufa hapo hapo. Wilson anavyotaka kwenda kutoa msaada kwa Inspector Ma, kakake Tony anamshika miguu na kumzuia. Wakaanza kupigana. Akiwa anaendelea kupigana na kakake Tony, jamaa hao kina Tony anafika na kumlenga Wilson. Bahati nzuri Inspector Ma alimuona, akawa amempiga risasi ya kichwa, akafa pale pale. Tony anakuja na kuanza kupiga risasi sehemu aliyokuwa Wilson, akawa amepiga risasi ya mgongo. Inspector Ma anamuona na kuanza kumshambulia, wakaanza kushambuliana. Tony risasi zikawa zimemuishia, ila kulikuwa na nyumba upande wa pili hapo, na alijua pale kutakuwa na risasi, akaanza kukimbia kuelekea kwenye ile nyumba, huku Inspector Ma hakutaka kumwacha, akaanza kumkimbiza. Tony anafika na kuanza kuangalia kwenye mabegi yake, kuangalia magazine ziko wapi. Akawa amepata moja, ile anamaliza tu kuweka hivi, Inspector Ma anafika. Bahati mbaya anapiga risasi zikawa zimemuishia pia na yeye. Tony akataka kumpiga risasi hivi, akamzuia kutumia bunduki yake, wakaanza kuchapana sasa. Hii ni raundi ya kwanza, kichapo kinaanza kati ya Tony na Inspector Ma. Ni noma, hao wote ni hatari, ila lazima aonekane nani hatari zaidi, hiyo ni lazima. Inspector Ma akampiga na kushusha chini kama kawaida yake, ila Tony sio mzembe kesiko, hakutaka mambo hayo, yeye anachotaka wachapane kisawasawa. Kichapo kinaendelea pale, Tony anamshika Inspector Ma akawa anampiga kwenye chuma, wanaangushana mpaka chini. Raundi ya kwanza inaishia hapo. Wakiwa wamechoka, Tony na Inspector Ma wanatazamana kwa uchu. Inspector Ma anaamka na kumwambia ingia kati mzee. Hii ni raundi ya pili. Wanapanga, wanaanza kuzichapa. Hii ni raundi ya pili ya chapa na atawezwa hapa. Kila mtu ni mtata na kila mtu anayaweza haya mangumi haya. Tony anachapa kwa hasira sana, anampiga Ma, maana yeye alipojipendekeza Tony alimchapa teke. Tony na yeye akawa amempiga mgongoni, wakapimana nguvu hawa wanaume wawili. Ma alikaa sawa, akawekwa kiwiko na Tony akawa akapata wenge. Tony akaanza kumchapa, akamchapa, akamchapa tena mpaka Ma akawa ameumia, akaenda kupumzika kwanza kama sekunde hivi, akiwa anamwaza Tony. Raundi ya pili inaishia hapo. Raundi ya tatu Tony anakuja kumvamia Ma, ila Ma aliona ya juu juu haya jamaa anaweza sana, kwa anachokifanya anaanza kumpiga za chini chini, mieleka mieleka, akutaka kumpa nafasi ya kupiga teke, anaonekana anajua sana mambo hayo. Akaanza kumrusha huko na huko, kucheza naye kimieleka, akikaa sawa anamchapa ngumi, zikawa zinamfikia Tony na yeye. Na Inspector Ma aliona kwamba hizi miguu ndo zinampa shida, akauvunja kwanza mmoja, kisha akaendelea kucheza kimieleka eleka. Tony sasa akawa shazidiwa. Anachokifanya Inspector Ma hampi nafasi, miguu yake, mikono yake anaiwahi yote, yani hampi nafasi kufanya kitu chochote Tony. Raundi ya tatu inaishia hapo. Raundi ya nne ambayo ndo ya mwisho, Tony ameshazidiwa. Kwa anachokifanya Inspector Ma alianza kumpiga, akumpa nafasi ya kujipanga, akawa anazungusha ngumi, anamchapa Tony. Ameshakubali, jamaa anamchapa chapa ngumi, akamchapa teke, akaenda kuanguka chini. Tony hakuweza kusimama. Inspector Ma amevurugwa. Tony ananyanyuka na kuanza kukimbia, hakutaka kumwacha, akakimbia na kwenda kumshika na kuanza kumnyonga, hakutaka kumuua, akawa amemkamata na kumfunga kamba. Story inaishia hapa. Kama umependa story hii, tafadhali naomba subscribe kwa story nyingine kama hizi, ulike, usisahau kucomment. Asante na karibu tena kwenye hii channel.